Mzee, umesikia kauli yake kwanza lakini?
Nimeshasikia kauli zake.
Umesikia eh?
Lakini sidhani kama hicho kitu kitatokea. Yaani wazee ndio wenye akili na uelewa mzuri tu. Hilo ana hofu yeye. Ni mwanachama lakini sio anavyofikiria yeye.
Manake ameenda mbali kwamba mmechukua wazee kule ndio mnawaleta huku. Hamwezi mkavuka robo. Yaani hamwezi mkavuka robo kwenda nusu.
Ni lazima tutavuka tu kwa sababu kwanza tumechukua vitu vyenye uhakika. Sasa sidhani yeye wazo lake lakini analofikiria yeye, lakini uhakika ni kwamba lazima tushinde mwaka huu, lazima tuchukue ubingwa wa Afrika.
Umesikia huko baba Benja?
Umeona hiyo?
Wazee wenye busara hao wanasema.
Umeona? Hiyo lazima hiyo. Hiyo lazima. Yaani ndio makosa hayo tayari, yaani kujiwekea ulazima. Tunaangalia ulazima, Simba alikuwa anasema lazima lazima. Mpaka leo wana robo finali ngapi Simba? Lazima lazima na kina Chama. Lakini Chama unamwona kwenye mechi ndogo, ndio maana unaangalia anaanza kwenye mechi kama wapi wale Ken Gold. Umeona? Ameanza lakini amefanya kitu gani? Matokeo yake goli moja. Umeona? Mimi nasema kwamba hawa viongozi wa Yanga sasa hivi, yani viongozi wetu wajitathmini. Unajua ule mpira wa kizamani sasa hivi haupo. Sasa hivi hata mtu anayeshuka daraja sasa hivi huwezi kumuonga akapokea hela, anakataa. Umeona? Ili asishuke daraja. Kwa hiyo sasa hivi Yanga inatakiwa wajipambanue, wacheze mpira ambao ni wa haki, mpira unaoonekana, wasajili vizuri, watu wakacheze mpira. Sio wanatuletea wazee ambao wamechoka kule kina Mkude.
Hivi kwa mfano hivi mzee ni kama nani? Mzee ni kama nani pale Yanga ni mzee?
Mimi nikutajie wazee, kuna Mkude.
Kude ni mzee?
Hiyo ni namba moja. Kuna Chama ambaye tulimsubiria miaka 15 ndo tukamsajili sisi.
Chama ni mzee eh?
Unaona? Kuna yule jamaa yule Mganda nani anaitwa? Aucho, yes, Aucho.
Aucho ni mzee?
Naye ni mzee. Umeona? Huyo ni watatu. Nani mwingine pale mzee? Ngoja niangalie. Shua Boy huyo ni mzee lakini bado bado. Umeona? Kwa hiyo pale sisi tumebaleke mzee anakuja anatoka Simba anakuja Yanga. Umeona? Mimi niseme tu kama ningekuwa mimi ni kiongozi, hawa watu ningeweka pembeni.
Hebu waambie kwa Kiha hapo wanani waelewe. Unajua kuna waambie kwa Kiha hapo.
Yani jewe ndo baendo umukuru winsi. Yani ndo basize kulere ndo balese. Ulabonye badia baza bamaze kuba bazehe. Bazehe se.
Bana, bila shaka mtakuwa mmeelewa Kiingereza hicho.